Mpaka sasa niseme bado hatujafanikiwa kujua alipo mwanaharakati na mtetezi mwenzetu Tito Magoti, na jeshi la polisi kama tunavyojua lina wajibu wa kulinda raia na mali zao, na tumejaribu kupita katika vituo mbalimbali vya jeshi la polisi au vituo vya polisi na timu ya mawakili wanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, wamegawanyika katika vituo mbalimbali kwenda kufanya upembuzi yakinifu kuona kwamba ni kituo gani haswa ambapo kina Tito Magoti anashikiliwa. Lakini itoshe kusema kwamba mpaka sasa kwa mujibu wa sheria zetu ni kwamba mtu anapokamatwa kwa mujibu wa sheria za jeshi la polisi na huduma saidizi sura namba 322, mtu anapokamatwa na jeshi la polisi anapaswa kupelekwa mahakamani ndani ya masaa 24.
Ndio. Ndio.
Sasa tunasikitika sana kwamba sisi kama sisi tulikuwa na taarifa kwamba na katika ushahidi wa kupatikana kwamba Tito Magoti alichukuliwa kwa kutumia nguvu na kuweza kuingizwa kwenye gari, lakini kweli kamanda wa mambo sasa alijitokeza hadharani na kukanusha taarifa ambazo alisema zinasambaa katika mitandao ya kijamii kwamba Tito Magoti tunamshikilia kwa kutenda kosa la jinai.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka hapo kwanza ameacha sintofahamu kwetu sisi kama Watanzania, lakini kama wapenda haki na wanaharakati kwa ujumla, kwa sababu mtu yoyote anayetuhumiwa na kosa la jinai, jeshi la polisi linavyoenda kumkamata lazima likwambie tu kwamba bwana Bakari unashikiliwa kwa kosa la jinai hili na hili, kinyume na kifungu hiki na hiki.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ameacha ile kauli kwamba kosa la jinai lipi sasa, mauaji, ubakaji na kadhalika, kwa hiyo au uchochezi. Kwa hiyo itakiwa aseme ni kosa lipi hasa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu kuna makosa ambayo yana dhamana na yale yasiyokuwa na dhamana, na ni haki ya mtuhumiwa kama alivyosema yeye kwamba wanaye yeye kama jeshi la polisi yupo mikononi mwao.
Ndio. Ndio.
Ni haki yake mtuhumiwa Tito Magoti kupatiwa dhamana na kurudi au kuongea na mwanasheria wake au ndugu yoyote katika familia. Sheria zetu zinaruhusu na ilitakiwa kifanyike kitu kama hicho. Sasa hivi tunapozungumza ni siku ya pili tumekaa gizani, hatujui Tito Magoti yupo wapi. Sasa jeshi la polisi linasema tupo naye, tumemshikilia, lakini wapi? Tuna haki na tuna haja ya kumuona. Na hata kama sisi Watanzania wengine tutazuiwa, lakini sheria inaruhusu azungumze na,
Ndio.
ambapo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tuna timu ya mawakili wa kutosha tu, lakini vile vile mtandao wa watetezi wa haki za binadamu una timu ya mawakili. Kwa hiyo yote angeweza kwenda kumuona na akasikiliza kwamba ni nini hasa anashikiliwa.
Ndio. Ndio.
Sasa hicho kinatupa hofu. Wanasema tutampeleka mahakamani, sio shida, anapelekwa lini? Ikumbuke ameshikwa katika siku ya Ijumaa, na kwa mujibu wa sheria zetu ni kwamba ilibidi apelekwe mahakamani siku ya Jumatatu kwa sababu ni weekend.
Ndio. Ndio.
Sasa kama anapelekwa Jumatatu, lakini itakiwa tumuone, je, huyo Tito Magoti yuko wapi? Yuko kituo cha polisi Central. Central jana timu ya wafanyakazi au watumishi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na wadau wengine wanaharakati wameungana kwenda katika kituo cha Central Police, kituo kikuu. Lakini katika maelezo ya namna moja au nyingine, na kamanda wa mambo sasa amejaribu kuambiwa na kuulizwa, ameulizwa kupitia mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, akasema ni kweli tunaye, tunamshikilia. Yuko wapi? Yeye mwenyewe hatoi jibu. Sasa hii inatupa wasiwasi, inatupa wasiwasi. Alivyoulizwa yuko wapi, anasema tunaye, kama jeshi la polisi tuna taarifa zake na tunamshikilia kwa makosa ya jinai.
Ndio.
Sasa wapi, ili sisi tuweze kupata mtuhumiwa apate haki yake ya kuonana na ndugu, kwa sababu tupo na kakake pia ambaye alitakiwa amuone kama ndugu, lakini vile vile kama wakili wa kumsikiliza, lakini yeye anasema tu tunaye. Kwa hiyo tulichokifanya kama shirika au Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu pamoja na wadau wengine ni kuweka mpango mkakati wa timu ya mawakili kwenda katika vituo mbalimbali vya jeshi la polisi na kuweza kupata taarifa kwamba hasa ni kituo gani haswa amehifadhiwa.
Ndio. Na
Ikumbuke kwamba hata ndugu Abduli Nondo kipindi anakamatwa ilikuwa na taarifa hizi hivi kwamba tunaambiwa yuko Central Police, lakini baadaye kumbe hayuko Central, amepelekwa sehemu nyingine. Kwa jeshi la polisi pia vile vile limekuwa likitumia huu mwanya vibaya kwamba wanasema tunaye, lakini tuna haja ya kujua wapi rasmi.
sasa kama ulivyosema kwamba timu inafuatilia mpaka sasa, imezunguka kwenye vituo vingapi na majibu yakoje? Automatically majibu yanakuwa hayupo, lakini kule hayupo yako inawezekana kuna sehemu pengine mkapata jibu. Unajua unaweza kufika sehemu wakakwambia hayupo, lakini wakakupa ABC ambazo zitakuwezesha kujua alipo. Mpaka sasa kuna sehemu yote ambayo imedodosa mkagundua kwamba yuko sehemu fulani na amezunguka vituo vingapi?
Yeah. Kwa awali, kwa kumbukumbu zangu ambao tulikuwa tumezunguka vituo vinne vikubwa vilikuwa vimeshazungukiwa, na katika vituo hivi majibu yanayotolewa ni kwamba tukumbuke kwamba wanasema Hata wao wamiliki wa hivi vituo au wasimamizi, makamanda wa vituo hivi husika wanasema wao sio wasemaji, kwa sababu yuko kamanda maalum wa kanda maalum wa Dar es Salaam ndiye msemaji wa jeshi la polisi.
Ndio.
Kwa wao hawana mamlaka ya kutoa hizo taarifa. Kwa namna moja au nyingine anaweza akawa amehifadhiwa katika hivyo vituo, lakini hawapo tayari kuonyesha ushirikiano kama sheria inavyotaka. Na wao wanakimbia kusema kwamba kamanda aliyesema kwamba wanamshikilia yeye ndo aseme yuko wapi. Yeye anapoulizwa naye anasema tunamshikilia. Kwa hiyo kwa kweli tuko kwenye sintofahamu, tuna wajibu kama Watanzania kupaza sauti tu, kwa sababu hili swala sasa limekuwa kama ni la kawaida zaidi. Lakini tukumbuke kwamba mtu anapokuwa katika mikononi mwa jeshi la polisi ni sehemu salama kabisa.
Ndio.
Sasa kwa sisi Tanzania tunaona hii hali inabadilika kwamba ukiwa mikononi mwa jeshi la polisi sio salama tena, kwa sababu wanasema hafahamiki yuko sehemu gani, na watu wanahangaika kwa namna moja au nyingine. Tunahangaika mpaka sasa hivi hatujui alipo, ndugu wanabaki wanalia machozi. Lakini vile vile hata sisi ambao tumefanya naye kazi unabaki unaangalia kwamba ni kipi hasa alichokifanya, kwa sababu sheria zetu zimetaja makosa. Kwa hiyo ibidi tujue, hata kamanda alivyojitokeza hadharani akasema nimeona kwenye mitandao ya kijamii, lakini wakati mwingine wanakwambia tufanyie kazi taarifa za mitandao ya kijamii.
Ndio.
Anasema nimeona linazunguka hili sakata kwenye mitandao ya kijamii, lakini itoe ufafanuzi kwamba tunamkamata yeye pamoja na wengine watatu kwa kutenda kosa la jinai lipi.
Kwa hiyo hata kama wakati mnafuatilia mnajaribu kuulizia, hamjafahamishwa mpaka sasa makosa ambayo imefanya ashikiliwe.
Kwa hiyo kamanda amekuwa na yaani mpaka sasa kila mmoja wetu yuko gizani, hakuna anayejua kwamba haswa Tito Magoti anashikiliwa kwa tukio lipi. Japokuwa katika mazingira wengine wamekuwa wakizungumza kwamba inawezekana labda ni katika matumizi ya mitandao ya kijamii, kwamba kama ni masuala, tunajua masuala ya mitandao ya kijamii kuna masuala ya uchochezi na makosa ya kimtandao, makosa ambayo kwa nchi yetu sheria yetu ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 yote hayo yana dhamana. Ukija kwenye sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 makosa ya uchochezi vile vile nayo yana dhamana. Kwa hiyo hata kama angekuwa ametenda hayo makosa ambayo tunayahisi, ilibidi atolewe katika hadharani tujue ni sehemu gani alipo, ili apatiwe haki yake ya dhamana kama haki ya kwanza kabisa kabla ya kufika mahakamani.
Ndio. Na kwa nini tu
Kwa hiyo kwa hatua ambayo tunaitegemea kuichukua ni kwamba ni kupeleka tu maombi mahakamani ili mahakama ikatoe amri ya jeshi la polisi lipewe amri ya kumleta mahakamani ili aweze kusikilizwa, kama ilivyokuwa kwa Abdul Nondo kilifanyika kitu kama hicho, na baadaye baada ya kuona yale maombi anakuja wakamleta mara moja mahakamani.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwa huyu tunashukuru kwa ile kauli kwamba kauli ya Mambosasa kwamba kauli ya kamanda Mambosasa kwamba tunamshikilia. Kwa ile kauli tutaitumia tu ile kwamba hata tukipeleka mahakamani maombi yetu katika mahakama kuu, mahakama itaamrisha jeshi likamleta kwa ajili ya kusikilizwa.
Na lini mnafikiria sasa uamuzi umeufikia kwa lini mtaenda mahakamani?
Nadhani hili halihitaji kuchelewa sana, ni kuanzia siku ya Jumatatu hicho kitu kinaweza kufanyika. Na sasa hivi nadhani ni timu yetu ya mawakili itakaa kwa ajili ya kuandaa hayo maombi.
Ingawa pia nadhani mlikuwa mnafikiri labda mlifikiria kusubiri at least Jumatatu ipite, maana yawezekana kwa sababu kama ulivyosema alikamatwa Ijumaa, alishikiliwa Ijumaa na Jumamosi, Jumapili weekend, siku ya kazi Jumatatu. Mtasubiri kuona kwamba siku ya Jumatatu inapita yote na bado hajafikishwa mahakamani ndipo mchukue uamuzi wa kwenda mahakamani, au na nyinyi mtaenda tu Jumatatu moja kwa moja?
Nadhani tutaangalia kwanza hali halisi ipoje. Baada ya kupata majibu yao ya mwisho tena kwa mara ya mwisho ndio itabidi tuende katika mahakama. Tunaenda mahakamani tunapokuwa na mbadala wa mwisho kabisa kwamba zote zimeshindikana.
Sawa, nakushukuru sana. Pengine ungejitambulisha kwa majina yako na nafasi yako hapo LHRC.
Asante sana. Kwa majina naitwa Raphael Ngonde, ni mwanasheria.
Asante. Ni mwanasheria wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Naam.